Karibu mpenzi mtazamaji kwa runinga ipendayo Bob TV. Ni mimi wako Yvonne Mtai. Karibu kwa habari za hivi sasa. Kanisa la Cornerstone lililoko kaunti ya Trans Nzoia, washirika wamejumuika kwa pamoja kwa ajili ya tukio kubwa la kiroho katika eneo la Wamuini ambalo linafanyika kwa takriban siku 4. Tarehe 31 kutakuwa na kesha maalum ya kuvuka mwaka ambalo litafanyika katika eneo hili la Wamuini. Violet Nanjala anaarifia zaidi.
Safari ya kuhubiri inayojulikana kama Crusade kwa lugha ya Kiingereza ni tukio la kidini linalojumuisha mkusanyiko mkubwa wa watu kwa ajili ya mahubiri, mafundisho, maombi na ibada. Mara nyingi hufanyika katika maeneo makubwa na kuwaleta pamoja wachungaji, waimbaji na wageni wenye ujumbe wa kiroho kutoka sehemu mbalimbali kwa lengo la kuhimiza amani na kueneza Injili. Naibu wa mchungaji Walter Otieno wa kanisa la Cornerstone la Precious Kids Wamuini walisema kuwa walionelea kuweka mkutano huo kwenye eneo la Wamuini ili kuokoa vijana.
Katika muda huu wa likizo, vijana wako nyumbani na tukaona ya kwamba tuandae mkutano huu kwa ajili ya kuwabariki na pia kuwafundisha ya kwamba ni muhimu kuishi katika neno la Mungu. Sasa ndio maana tumekuwa na mkutano huu, na naamini ya kwamba mwisho wa mkutano huu at least vijana wa Wamuini watajua kwamba ni muhimu kupatikana mbele za Mungu na ni ya baraka. Asante.
Na ni changamoto zipi ambazo mlizipitia ndio kufanikisha mkutano huu?
Naam, kwa kawaida unavyoona tunatumia vyombo, tuna watu wa kucheza vyombo na tunatumia umeme pia. Ukiangalia vitu hivyo vyote vinahusisha fedha, na kwa hivyo ni changamoto ku raise pesa ya kufanya mkutano kama huu, lakini tunashukuru kwa sababu ya wapendwa na washirika wa kanisa ambao wametusupport kufanya mkutano huu, ndio maana ikafaulu, kwa sababu almost everything we are doing here inahitaji pesa. Unajua injili tu ndio inahubiriwa, lakini injili haihubiriwi kwa bure. Injili inahubiriwa kwa pesa. Watu watasema kwamba wachungaji wanataka tu pesa, sadaka wakule, lakini si hivyo. Mkutano kama huu ili ukaweze kuandaa ina magnitude yake, ni tofauti na pale kanisani.
Mwimbaji wa kanisa hilo aliwarai kina mama wenzake kuwa ndani ya Yesu kwa sababu kuna raha.
Nataka kuwahimiza wamama wenzangu wa area hii ya kwamba kwa Yesu kuna mambo mazuri, na waomba ya kwamba ukisikia sauti ya mwito huu wa Yesu Kristo, tafadhali na kuomba karibu sana, kwa sababu kwa Yesu kuna mambo mazuri. Unapoona ya kwamba ndani ya Yesu kuna vitu vilivyo vizuri kupita vile ambavyo viko nje, kwa sababu wakati mwingine ukichunguza unaona ya kwamba hata nafasi ambayo wewe umo wakati mwingine kama mwenye hujamtambua Yesu Kristo na yule ambaye anamjua Yesu Kristo, unaona ya kwamba maisha ni tofauti. Na ndani ya Yesu Kristo unaona ya kwamba kuna mambo mapya kila wakati, anakufanya kuwa mpya, na kuna uahidi wa ufalme wa mbinguni ambao tunaupokea.
Mchungaji wa vijana wa kanisa hilo aliwashukuru vijana wa eneo hilo kwa kuhudhuria mkutano.
Ningependa kuambia vijana ni kwamba wapende Yesu kama mwokozi wao, kwa maana Yesu ndio mwongozo wa vijana, na pia wajichunge kwa sababu maisha imekuwa challenging na kuna mambo mengi kama magonjwa, kuna kuvuta bangi. Sasa wajiepushe na wapende Yesu Kristo, na hiyo itawasaidia sana katika maisha yao. Yes, na pia wasome neno kwa wingi.
Na mtazamaji wa Bob TV, ni katika kaunti ya Trans Nzoia, eneo la Wamuini, ambapo pamekuwa na mkutano wa Crusade. Ilianza hapo jana na itakamilika tarehe 31, ambapo patakuwa na mkesha wa kuvuka mwaka. Nyote mnaalikwa, mnakaribisha ili kuvuka mwaka siku hiyo. Nikiripotia kutoka kaunti ya Trans Nzoia, langu jina ni Violet Nanjala, Bob TV, kwako studioni.